Wizara ya Habari, fanyeni uratibu wa madai ya vyombo vya habari. Yamezungumzwa hapa na umejibu hapa. Sasa ni jukumu la kuona tasnia ambayo wewe unailea haipaswi kuwa inalalamika wakati wote. Waliwasilisha madeni ya awali, tuliyasimamia. Ofisi ya Waziri Mkuu ilichambua madeni yote na wizara zote tukaziandikia barua kali kabisa, na malipo yalianza kulipwa, lakini ziko wizara sugu ikiwemo na ile aliyoitaja Mheshimiwa Mwenyekiti. Wewe waziri, chukua hilo, kutana na waziri mwenzako, kutana na makatibu wakuu, mjadili, wakurugenzi, fanya mapitio, madai yote yapi yanalipika, kwa nini mengine hayalipiki, ili wanahabari wapate kulipwa malipo yao. Lakini tu msiishie kudai madai yaliyopo, wekeni utaratibu wa kudumu ambao ni endelevu wa kutatua changamoto hiyo ya kudai dai. Kama mmeweka kwenye bajeti kwa ajili ya mawasiliano, na ni jambo muhimu, wizara haiwezi kufanya kazi ikiwa kimya. Lazima Watanzania wajue mnafanya nini. Hiyo ni nani? Unagusa waandishi wa habari. Kwa hiyo tenga bajeti ya kutosha kwenye eneo hili, na tuache tabia ya kuwakopakopa wanahabari, ili nao wafanye kazi yao kwa uhakika, wapate malipo yao, wafanye kazi hiyo kila siku inavyoendelea. Kwenu wanahabari, fanyeni kazi, fanyeni kazi kwa uadilifu kabisa, kulingana na maadili ya kazi ya tasnia yenu, kwa sababu kila tasnia ina maadili yake. Lakini pia mzingatie sheria ya nchi. Swala la uzalendo liwekeni mstari wa mbele. Swala la utaifa nalo pia ni muhimu, na mtambue mazingira ya kazi katika kuweka tahadhari zote. Wanahabari tena, hakikisheni wananchi wanapata habari zilizo sahihi na zinazohamasisha maendeleo. Tunawahitaji sana, na hasa katika kutangaza fursa zilizopo kwenye maeneo yetu. Fanyeni hivyo. Na kwa bahati nzuri mmetawanyika kwenye mikoa yote. Tunatarajia kuona mashindano ya kila mmoja akitangaza fursa zake. Kwa wananchi, naomba nitoe rai kwamba msiwabughudhi wala kuwashambulia wanahabari wakiwa wanatekeleza majukumu yao. Kuwashambulia waandishi wa habari ni uhalifu kama uhalifu mwingine, na kwa hiyo ukikamatwa juu yako. Serikali hii ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassana, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetoa uhuru wa waandishi wa habari kufanya kazi yao kwa kuzingatia yale niliyosema, na wala hutakiwi kubughudhiwa.